Ninayo furaha kubwa kukualika katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani, ni kupitishe kuangalia taarifa kemkem ambazo zimejiri za michezo. Mimi ni Omar Katanga, karibu. Tuanze na taarifa kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara Simba wameshindwa kuunguruma katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya walipokutana na wenyeji Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya NBC na kukubali kipigo cha goli 1-0. Goli pekee hilo la Mbeya City limewekwa kambani na mshambuliaji Paul Nonga kunako dakika 41 ya mchezo na kuacha Simba wakihaha kusaka goli la kusawazisha, lakini mambo yakawawia magumu. Na baada ya mchezo huo tuangalie sasa pia taarifa nyingine kuhusiana na mchezo mwingine ambapo mchezo mwingine wa ligi kuu, ambapo katika mchezo mwingine huo wa ligi kuu maafande wa polisi Tanzania wamekubali kutii sheria bila shuruti na kukubali kulazimishwa sare ya bila kufungana dhidi ya Namungo katika uwanja wa Shirika mkoani Kilimanjaro. Mchezo huo uliokuwa piga ni kupiga, timu hizi zilionyesha ushindani mkali na kushambuliana kwa zamu, lakini mpaka mwisho wa mchezo wakagawana alama 1-1. Tuiangalie sasa taarifa juu ya draw ya raundi ya 32 bora na raundi ya 16 ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo imefanyika leo katika studio za Azam TV ikihusisha timu za ligi kuu, Championship, ligi daraja la pili na mabingwa wa mikoa. Mechi za hatua ya 32 bora zitachezwa kati ya Januari 27 na 31 na zile za na 31 na huku zile za raundi ya 16 zikichezwa kati ya Februari 12 na 17 mwaka huu ili kupata timu 8 zitakazotinga katika hatua ya robo fainali. Katika draw hiyo mabingwa watetezi Simba wamepangwa kuwaalika Dar City, huku washindi wa pili wa michuano hiyo Yanga wakiwakabili Mbao FC kutoka Mwanza. Michezo yote itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Azam watakuwa wenyeji tena katika uwanja wa Chamazi kuvaana na Transit Camp, huku wagosi wa kaya Coastal Union wakiwa katika dimba la Mkwakwani kualika Top Boys, na michezo mingine ya raundi ya 32 na 16 bora ikiwa ni kama inavyoonekana katika chati unazoziona kwenye runinga yako. Tuiangalie sasa taarifa kuhusiana na baada ya hatua ya draw ya 32 bora na 16 kombe la shirikisho la Azam Sports kupangwa hii leo mchana.
Tungependa timu hizi zifanye vizuri ili katika mkoa wetu tuwe na idadi ya timu nyingi ambazo zinaenda kwenye hatua inayofuata. Na ukiangalia mashindano haya ya FA ni mashindano makubwa ambayo bingwa anaenda kuwakilisha nchi. Kwa niseme tu timu, nadhani timu zetu zimejiandaa vya kutosha, viandaa vizuri, na sisi kama DRFA tupo tayari kuonyesha au kuongeza aina mahitaji ambayo wanataka, ushauri kuwapa hizi timu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam wafanye vizuri ili kombe libaki ndani ya Dar es Salaam. Na hili kombe ukiona ipo, Simba ndio bingwa mtetezi wa kombe hili. Kwa tungependa zaidi hii kombe liendelee kubaki ndani ya Dar es Salaam, maana ndani ya DRFA, na katika hizi mechi, maana mechi karibia mechi zote Simba Dar es Salaam zinacheza Dar es Salaam hapa. Wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi katika tarehe ambazo zimepangwa hizi mechi. Tusupport timu zetu za mkoa wa Dar es Salaam, tusupport wapenzi wa mpira waje, hizi timu tuweze kupata ushindi kuanzia uwanjani, tuweze kupata ushindi kwa fair play. Timu ambayo itajiandaa vizuri naamini itapata ushindi, na hilo sina shaka. Na mkoa wangu wa Dar es Salaam timu zetu zimekuwa zinafanya maandalizi kwa mechi zote na kufanya vizuri kwa kila mechi ambayo tunacheza kwenye uwanja wote hapa Tanzania.
Hata hivyo, kwa upande wa baadhi ya klabu nao wameeleza maandalizi ya kuelekea michezo yao ya hatua hizi mbili za kombe la shirikisho la Azam Sports.
Sisi kwanza tumefarijika kumpata Mbao, tuna historia naye, tungepata timu ambayo ni ngeni, lakini Mbao alikuwepo ligi kuu, tumeshacheza naye na si mpinzani rahisi, awe ligi ambayo ya chini, yuko sehemu yoyote, anapokuja kukutana na Yanga mchezo unakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tumefarijika, ni mpinzani ambaye tunamfahamu, Kwa hiyo na tunafahamu kabisa kwamba amecheza na Kurugenzi amemtoa, amecheza na DTB amemtoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunampa heshima yake kubwa, lakini tunaamini kabisa kwamba mchezo utakaokuja kufanyika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa ni mchezo mzuri sana, na sisi malengo yetu kwa kweli ni kwenda fainali na kuchukua ubingwa na pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Imekuwa draw ya wazi kabisa, tumeangalia mwanzo mpaka mwisho. Mimi imekuwa ni mara ya kwanza kuhudhuria, lakini nimeona kila kitu kimeenda wazi, kimefanyika vizuri. Pili, katika mpinzani ambaye tumekuwa naye Transcamp, si mara moja tukiwa tunacheza naye, ni mpinzani mzuri, anacheza vizuri, ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda kuiangalia katika game ambayo, kwa sababu ni mashindano. Tukifungwa hapo tumetoka, tukimfunga ametoka. Kwa hiyo timu yote ambayo imefika katika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani na tunajipanga kwenda kucheza vizuri na kufanya vizuri katika mchezo huo ili kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Na kwa upande wao shirikisho la soka la Tanzania TFF wameeleza mwenendo wa upangaji wa hatua hiyo ya 16 bora katika kombe la shirikisho la Azam Sports.
Draw imekuwa ni nzuri, draw kama ambavyo tulikuwa na utaratibu, imefanyika mubashara moja kwa moja, wazi, lakini sio wazi kwa maana sisi na waonyeshaji, palikuwa na waandishi wa habari na viongozi wa vilabu wakiweza kushuhudia. Tumeweza kupata michezo kwa ajili ya hatua 32 bora, lakini pia michezo kwa ajili ya hatua ya 16 bora. Kwa hiyo tarehe ya michezo ni tarehe 27 Januari mpaka tarehe 31 kwa maana ya hatua 32, na hatua ya 16 bora itachezwa kati ya Februari 12 mpaka 17. Kwa hiyo navyomba vilabu viendelee na maandalizi. FA kwa maana ya Federation Cup ya Azam haina mwenyeji, yeyote ambaye anakuwa amejiandaa anapata matokeo. Kwa hiyo utaona kuna timu ndogo kutoka katika ngazi ya mikoa kabisa zipo katika hatua ya 32 bora na zimeweza kutoa timu zingine ambazo hazikutegemea. Kwa hiyo naomba timu ziendelee kujiandaa ili zihakikishe kwamba zinafanya vizuri, tukawe na michezo mizuri na waweze kuonyesha kwamba hii ni platform, kwamba bingwa wa kombe la shirikisho anapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni nafasi kwao kuchangamkia nafasi hii. Yoyote ambaye ana uwezo, milango iko wazi, akaperform apate matokeo mazuri, mwisho wa siku aweze kupata nafasi hiyo.
Kwa nukta hiyo basi tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga, na sasa tuangalie taarifa juu ya timu ya Kagera Sugar. Imesema itapambana hadi dakika ya mwisho na kuhakikisha kwamba haishuki daraja msimu huu, na hivyo wana Kagera na wapenzi wa timu hiyo waendelee kuiunga mkono. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi anayo taarifa zaidi.
Kocha mkuu wa timu hiyo Mkenya Francis Baraza amesema hayo ikiwa ni siku mbili baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya timu ya Biashara United Mara katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 3-3.
Sehemu ambayo tulipo sio sehemu salama, na nilijua hapo awali kuwa mechi itakuwa ngumu, maanake Biashara pia walikuwa sehemu mbaya. So uwezo upo na naangalia kwa mechi inayokwenda Dodoma Jiji, najua itakuwa mechi ngumu, maanake bado unacheza ugenini. Kile nitahimiza vijana ni kusukuma kuweza kupata hizo pointi tatu, ama ikiwa mbaya tutoke na pointi moja.
Mchezaji mpya wa kikosi hicho Hamisi Kiiza Diego aliyewahi kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga amesema ligi ya Tanzania bara kwa sasa imekuwa tofauti na kipindi akicheza hapa nchini.
Wadhamini wamezidi kuingia kwenye nini? Kwenye mpira, ambayo ni kitu kizuri sana. Kinaongeza, kinafanya ligi inakuwa na changamoto nyingi zaidi. Sasa unavyoona saa hii ligi sio rahisi, lakini ni ngumu kwa ajili wadhamini wamekuja wengi.
Katika hatua nyingine, Kiiza na wachezaji wengine wapya wamewataka wana Kagera kuwa na imani na kikosi hicho, kwani hakitashuka daraja.
Nawaambia wasikate tamaa, najua matokeo mazuri yatakuja. Nitashirikiana na wenzangu, tutapigana na watapata matokeo mazuri.
Kama mchezaji ni kutimiza ule wajibu unaohitajika wana Kagera walipate.
Shukuru mwalimu kwa kuniamini kutokana mimi ni kijana mdogo, alafu nimekuwa kwenda kucheza katika mechi tafu kama ile. Mungu ni mwema.
Baada ya mchezo dhidi ya timu ya Biashara United Mara, kituo kinachofuata ni mkoani Dodoma kuikabili Dodoma Jiji. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Na tuangalie taarifa juu ya wanachama na mashabiki wa Yanga wamefungua tawi jipya na kulipa jina la Iringa Miomboni makao makuu lenye wanachama 120 ambalo litakuwa likishiriki kusafiri na kwenda kuishangilia timu yao ya Yanga popote itakapokwenda.
Akiongea mara baada ya ufunguzi wa tawi hilo, Mwenyekiti Karoli Wilbadi ameomba wapenzi wa Yanga wa mkoani Iringa kuendelea kujiunga ili kuongeza nguvu wanapokwenda kuishangilia timu yao.
Hii ni kitabu ambacho tumepewa makao makuu kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo naomba wanachama wote mkoa wa Iringa na popote wanaponisikiza waliokuwa tayari kuja kujiunga na tawi jipya la Yanga Iringa makao makuu wawe tayari wafike, huduma zinatolewa.
Ufunguzi wa tawi letu utatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata baadhi ya bidhaa zinazotokana na timu yetu kiwepesi zaidi. Hapo zamani tulikuwa tunatumia kuagiza kwenye magari au kufunga safari kwenda Dar es Salaam makao makuu.
Kuwepo kwa tawi hili na tawi ambao ni la kwangu kama mwenyekiti la Mkwawa, tunapanua wigo wa Yanga. Yaani unaposemea Yanga ni wananchi.
Mashabiki wa Yanga tuzidi kushirikiana, tuzidi kushikamana, tuzidi kufungua matawi yaliyokuwa mengi zaidi kwa maslahi ya klabu, kwa sababu timu inaendeshwa na wanachama.
Ufunguzi wa tawi hili la Miomboni makao makuu utawezesha kuuza bidhaa mbalimbali za klabu ya Yanga pamoja na kupeana taarifa juu ya safari mbalimbali za kimichezo. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Ni mashabiki wa klabu ya Young Africans wanazidi kutanuka katika maeneo mbalimbali ya nchi, na hilo tawi la Miomboni makao makuu ni eneo ambalo nalifahamu vizuri sana. Kuna mashabiki wengi sana wa pande zote mbili, Simba na Yanga. Bila shaka Yanga wameanza na Simba huenda nao wakaibuka. 120 ni mashabiki wengi sana kwa kuanzia. Nakumbuka kuna tawi moja lishawahi kuanzishwa kule Mbuyuni Iringa, karibu na Mikumi kule. Idadi kubwa ya mashabiki wapatao 300 pia walijitokeza kuunda tawi hilo na mpaka sasa wanazidi kuongezeka. Tuangalie taarifa kuhusiana na matawi matatu ya wanachama wa klabu ya Simba yamefunguliwa mkoani Songwe na mkurugenzi wa matawi wa klabu ya Simba Hamisi Kisiwa, ambapo amewataka mashabiki hao kujiandikisha kwenye mfumo mpya wa kielektroniki ili waweze kuendana na mabadiliko mapya ya klabu hiyo na mashabiki kuwa na hisa ndani ya klabu. Joyce Lianda anaripoti kutoka mkoani Songwe.
Kisiwa amesema hayo wakati akizungumza na mashabiki wa Simba mara baada ya kukamilisha zoezi la kufungua matawi hayo ya Simba ya Mlowo wilayani Mbozi, Sogea na Mpemba wilayani Momba.
Watoeni mabinti zenu ili wacheze mpira. Mpira unalipa, mpira wa kina dada unalipa. Kwa mfumo tunaokwenda, kama huna kadi ya shabiki sasa, na kuthibitishia katika miezi 6 inayokuja utakuwa umekwama, kwa sababu naamini ndani ya miezi 6 mfumo wa Simba unaweza ukawa umebadilika. Tunatoka sasa katika mfumo uliokuwepo sasa, tunakwenda kwenye hisa. Hawa wanachama wa zamani wa kina Kisiwa na watu wengine waliokuwa na kadi zile za wanachama watakuwa wana hisa.
Viongozi hao wamefika mkoani Songwe na makombe matatu walioshinda msimu uliopita wa 2020-2021 ambayo ni kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la ligi kuu ya wanawake. Baadhi ya mashabiki wa Simba mkoani Songwe wamepongeza viongozi hao kufika mkoani hapa na kusema wapo tayari kujiunga na mfumo mpya wa kielektroniki ili waendane na mabadiliko ya Simba.
Of course huu ni mfumo mzuri kwa sababu sasa hivi Simba ni kampuni, lazima tuende na mambo ya kisasa.
Watu mlivyokuwa mnasema watu mnatuletea makombe, wengi hawakuamini wakajua ni uongo tu. Lakini leo tumeona watu wengi wamefurahi mpaka mabarabarani watu wanashindwa hadi magari yanashindwa kupita. Kwa hiyo ni furaha sana ambayo sisi wana Simba tumefurahi sana.
Kwanza itaongeza hamasa. Siku zote tulikuwa tunaangalia kwenye runinga na kwenye vyombo vya habari, lakini safari hii tumeyaona live.
JC Dianda, Azam Sports, Songwe.
Naam, shukrani sana mwanaspoti wetu kutoka huko Songwe kwa ripoti maridadi kabisa hiyo. Na hao ni mashabiki wa upande wa Simba na wao pia vile vile wameamua kufungua matawi yao. Hii tafsiri yake ni kwamba matawi yanazidi kuongezeka, wanachama wanazidi kuongezeka, na huu mfumo wa usajili wa kielektroniki ni mfumo madhubuti ambako bila shaka viongozi wa vilabu wameamua kuanzisha kwa wanachama. Lengo lao ni moja tu, kufanya waingie katika klabu kama wanachama, lakini pia vile vile wahakikishe kwamba wanapata mfumo ule wa hisa ambao unaweza kuwawezesha. Maana si tu kushangilia kwenye timu, lakini unapata na faida ambayo wakati mwingine inaweza ikawasaidia. Na ukiangalia pia vilabu hivi Simba na Yanga vinazidi kujiongezea wanachama wengi sana, na unaposikia matawi yanafunguliwa, tafsiri yake ni kwamba wanachama wanazidi kujiorodhesha na wanataka wawepo katika mfumo rasmi ambao unatambulika, na ndio maana hata viongozi wanapokwenda katika maeneo mbalimbali kwenda kuwatembelea na wao wanafarijika vile vile.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada ndani ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Omar Katanga. Uwe na usiku mwema.